Naam, Wambua, kama ulivyosema tayari matayarisho yanaendelea katika uwanja huu wa Kasarani, na pengine nikujulishe kwamba mahali ambapo nimesimama hapa katika mkono wangu wa kiume ndipo atakapokuwa amekaa rais mteule pamoja na rais wa hivi sasa, Rais Uhuru Kenyatta, na hapa ndipo marais kutoka nchi tofauti ambao watakuwa wanahudhuria hafla hiyo watakuwa wameketi, na shughuli inaendelea, matayarisho yanaendelea. Hapo awali mlipozungumza na ripota wetu Leila Mohamed aliweza kuwajuza mahali ambapo tumeweza kufikia kwa matayarisho, na wakati huo wanajeshi wa Kenya walikuwa wanafanya matayarisho yao kwa mara ya mwisho, na shughuli hiyo tayari ilishakamilika. Na kwa sasa yale ambayo yanafanyika ni kama inavyoitwa kwa lugha ya Kimombo ni teething, kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa. Lakini kama mpiga picha wangu Nyongesa anaweza kukuonyesha upande huo, wale watu ambao unaona katika upande huo ni viongozi kutoka dini tofauti, ambapo hapo awali waliweza kufanya maombi, wamekuwa wakizunguka katika uwanja huu wa Kasarani wakifanya maombi pale katikati hapa katika jukwaa hili ambapo tunatarajia kwamba viongozi hao watakaokuwa hapa watakuwa wakiketi wakifanya tu maombi ili kukabidhi shughuli hii yote kwa Mwenyezi Mungu, ili mambo yaweze kuenda jinsi yanavyotakikana. Pengine mambo ambayo yanaendelea ni mambo ya matayarisho, tuliona yamekuwa yakiendelea katika wiki hii yote ambayo imeweza kuisha, na hapo kesho ndio tunatarajia kwamba shughuli yote itaweza kufanyika. Kumbuka kwamba hapo jana tuliweza kuzungumza na Joseph Kinyua ambaye aliweza kusema kwamba wale wa Kenya ambao wanatarajiwa kuhudhuria hafla hii wanatarajiwa kuwa wameketi mwendo wa saa 2 asubuhi ili kuwezesha shughuli hii yote kuanza saa 4 kama inavyotarajiwa kikatiba. Tunatarajia kwamba yule rais mteule ataweza kuwasili hapa pamoja na naibu wake kabla ya rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, kuweza kufika, na atakapofika shughuli ya kwanza itakuwa ni kukagua gwaride kabla ya shughuli ya kupokezana mamlaka kufanywa, ambayo itafanyika hapa tu nyuma yangu kuna sehemu pale ambayo imetengwa kwa shughuli hiyo. Sijui kama Nyongesa hiyo aweza kukuonyesha kidogo tu mahali ambapo imeweza kutengwa, ambapo yule mama CJ Martha Koome atakuwa pamoja na yule registrar wa judiciary. Hapo ndipo shughuli hiyo yote ya kupokezana katiba, kupokezana ule upanga wa kuashiria kwamba mamlaka umeweza kupeanwa kutoka kwa rais wa nne mpaka kwa rais wa tano. Tunatarajia kwamba ile kamati ya mpito ikiongozwa na Joseph Kinyua pamoja na PS wa Interior ambaye ni Karanja Kibicho wataweza kufika hapa muda wowote kutoka sasa, na wataweza kuzungumza nasi, waweze kutueleza kama kuna mambo yoyote ambayo tunafaa kuwatangazia Wakenya. Lakini pia mambo ni mengi kama inavyosemekana, masaa ni machache. Tutakuwa hapa tukiwasubiria. Walishatoa ripoti tayari kusema kwamba tunatarajia viongozi karibu 20 wa nchi tofauti. Tunatarajia pia mabalozi na viongozi katika nyadhifa mbalimbali wa nchi zingine karibu 2,500 pamoja na Wakenya wa kawaida karibu 60,000 ambao wanatarajiwa kufika katika uwanja huu. Kile ambacho tunatarajia pia kufanyika saizi ni kwamba matayarisho ya wale wasanii ambao wanatarajiwa kuweza kuwatumbuiza Wakenya hapo kesho wataweza kufika hapa saizi na kuanza kufanya matayarisho yao kwa mara ya mwisho tena. Alafu hapo baadaye wanajeshi wataweza kuchukua mahali hapa pote na kuhakikisha kwamba kuna usalama, hamna yeyote atakayeruhusiwa kuingia hapa tena mpaka hapo kesho. Lakini kwa sasa tutaendelea kufuatilia tukingoja kamati hiyo ya mpito iweze kuja, alafu kisha baadaye tutaweza kuwapa ripoti kamili. Kwako Wambua.
Asante sana Nayoma Sampao.